Unagombana magharibi, unaenda kususa kaskazini. Hiyo inakaje? Kususia interview wala sio suluhu, kwa sababu hata akija hapa TBC na sisi tutamuuliza una ugomvi gani na Alikiba.
Eh?
Hata akija kwako utamuuliza una ugomvi gani na Alikiba. Kwa hiyo it better akasema kwamba jamani, kuna moja mbili tatu, sitaki kuulizwa tena. Watu wakaheshimu mawazo yake kama anavyoheshimiwa mtu mwingine. Lakini kuna kipindi kile alivyokuwa rockstar, baadaye akaja akatoka tu vup, maana hata alivyotoka pia watu tulishangaa. Yes, tulishangaa kwa nini ametoka. Na Rockstar kulikuwa kuna Dimples. Yes, kulikuwa kuna yes Alikiba mwenyewe, kulikuwa kuna Baraka na alikuwa anafanya vizuri. Sijajua mikataba yao ilikuwaje, sijataka kufuatilia hilo na wala mimi haliwezi kunihusu. Na Baraka mara nyingi sana watu wanasemaga kwamba anadharau, anajeuri, ana nini, lakini mimi sijawahi kuimagine. Ile hizo ni stories zinazoongelewa. Sasa watu wameilibeba.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Umeonaje kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, mambo ya ugomvi ama Baraka da Prince kususia interview, anaingia redioni Baraka da Prince anasusa interview, anagoma kujibu maswali. Wewe kama mwanahabari na mtangazaji mahiri kabisa wa TBC FM, unaonaje ama unapata picha gani kwa Baraka da Prince?
Yaani unajua ni yani mfano ni kwamba unagombana magharibi, unaenda kususa kaskazini. Hiyo inakaje? Hiyo inakaje? Baraka amegombana na Alikiba. Inabidi amsusie Alikiba, asisusie watangazaji. Watangazaji kwani wanakosa kumuuliza kwamba we na Alikiba mna ugomvi gani? Hawana makosa. Wale ni watu ambao wanaochukua habari wanawapa watu ambao hawajui kinachoendelea kwenye jamii. Ndio maana ya mtangazaji. Kwa hiyo kazi yake anataka kufanya tuseme anataka kubalance story. Je, hiki kinachoendelea ni kweli? Je, una ugomvi gani na Alikiba, ili jamii ielewe kwamba hawa watu hawana ugomvi na wameshasameana, vitu vinaenda. Lakini kwa Baraka naona bado ana kidongo moyoni.
Na dukuduku.
Ana dukuduku moyoni. Na dukuduku lile bado hajatafuta pa kulitolea. Ingekuwa vizuri akazungumza, either ingie Insta live either au aandike maneno azungumze kitu ambacho kilichomkera Alikiba, inawezekana ikamsaidia. Kususia interview wala sio suluhu, kwa sababu hata akija hapa TBC na sisi tutamuuliza una ugomvi gani na Alikiba.
Eh?
Hata akija kwako utamuuliza una ugomvi gani na Alikiba. Kwa hiyo it better akasema kwamba jamani, kuna moja mbili tatu, sitaki kuulizwa tena. Watu wakaheshimu mawazo yake kama anavyoheshimiwa mtu mwingine. Lakini kuna kipindi kile alivyokuwa rockstar, baadaye akaja akatoka tu vup, maana hata alivyotoka pia watu tulishangaa. Yes, tulishangaa kwa nini ametoka. Na Rockstar kulikuwa kuna Dimples. Yes, kulikuwa kuna yes Alikiba mwenyewe, kulikuwa kuna Baraka na alikuwa anafanya vizuri. Sijajua mikataba yao ilikuwaje, sijataka kufuatilia hilo na wala mimi haliwezi kunihusu.
Lakini nadhani uliona juzi Baraka da Prince aliweka wazi kwamba issue kubwa ilikuwa ni kumposti, nadhani alipostiwa na Diamond Platnumz of course, kama alizungumza mambo ya birthday,
Sasa hiyo lazima mtu atasema. Hiyo lazima mtu atasema kwamba aliniposti Diamond, yani wewe umposti simu yako ndo umfukuze mtu kwenye lebo, inaingia akilini hiyo? Fikiria kwamba ulifanya nani, wanasema nini, wanasema umeinvest kwa yule msanii kwamba atakuja kutoboa, umetumia gharama nyingi, eti kisa kupostiwa ndo mtu akate mkataba. Umeona wapi hiyo?
kwamba Baraka da Prince alivyoenda kucomment kwa Diamond Platnumz.
Eti ndo ugomvi, umeona wapi? Aya, okay, kama huo ndo ugomvi, kwa nini hutaki kuzungumza ukiulizwa chanzo ni nini? Anakwepa kwepa. Comment ni nyingi sana, watu walizokuwa na comment, wale wawili wameshia mwanamke mmoja. Mwanamke baada ya kuja kujulikana akamchagua Alikiba. Yule mwamba alikuwa kashajiaminisha kwamba yeye kwa yule demu yeye ndo yeye, demu apindui aone, lakini akaja akaachwa. By then Alikiba naye akaja akamwacha yule binti, kila mtu akaenda zake.
Ndio hiyo ndio ilikuwa ni sababu kubwa ambapo watu walikuwa wanasema, na anasemekana tu. Mimi sidhani kama mtu akipostiwa na mtu mwingine tu ukasirike. Kisa nini sasa? Au mtu akipostiwa na ndio ususe interview. Kwanza anawakosea waandishi. Yes, yani anawakosea kwa sababu mtu unapomwalika msanii aje kwenye kipindi chako unakuwa umemtangaza tayari kwamba nitakuwa na mtu huyu hivi na hivi na hivi. Umenielewa? Watu wote wanakaa attention kusikiliza ataulizwa nini, na lazima tu kitu ambacho atakachoulizwa ni kile ambacho watu bado hawajapata majibu. Kwa hiyo yeye kakwepa kule, hata akienda kwenye interview zingine hata za online ataulizwa ugomvi na Alikiba ni nini. Kwa hiyo bora yeye angesema tu.
Unadhani kwa nini Baraka Da Prince mpaka leo hii hajawahi kuweka wazi issue kubwa ni nini ambayo anasusa mnafanya hivi na hivi? Nakumbuka kuna alihojiwa Mwanza akasema kwamba mimi na Alikiba sio rafiki yangu kabisa, sio rafiki yangu kabisa. Mwendelezo wa haya mambo, mwendelezo wa ugomvi huu, unadhani mwafaka wake nana utoe?
Alafu unajua kwamba usha notice kitu kimoja, Baraka akitoa tu ngoma lazima itaanza kuibuka kwa nini umegombana na Alikiba. Yeye inawezekana pia akawa anaitembelea kwenye mfumo wa kiki hivi.
Ilivyo kaka.
Inawezekana yes, inawezekana kama akawa anatembelea kwenye mfumo wa kiki. Yaani Baraka alivyokuwa hajatoa ngoma, mbona tulikaa kimya? Mbona tulimsahau? Kwa nini akija kurudi yeye kwenye ngoma watu wanaanza kumuuliza issue ya Alikiba? Kwa hiyo yeye mwenyewe anaipenda ile akususa interview ili aclick ili watu wamzungumzie apate kiki. Kasusa interview, kaulizwa Alikiba, sijui nini na nini, kesho na kesho kutwa anatoa kitu.
Okay.
Alitangaza ataingia live saa 8 mchana. Nikamsubiri kwa hamu lakini hakuingia.
We.
By then nikamwona Alikiba kaingia akiwa na celebrate birthday yake. Umeona? Kwa hiyo ifikie stage hizi bifu za wasanii ziwe kama kuvuta mkwanja na kufanya maendeleo kwenye muziki, zisiwe kama mambo yakawa mengi kwenye mitandao. Yaani Baraka tu anatumia hii yake bifu yake na Alikiba kupata kimteremko ili aweze kutrendi, aweze kwenda, aweze kuachia ngoma zake ziweze kufuatiliwa kwa zaidi. Anatumia hiki kitu kwa mfumo wa kiki.
Kwa hiyo amepata njia.
Amepata njia. Kama angekuwa anaweza kabisa na anajiamini kwenye kazi yake, angeshazungumza kwamba mimi na Alikiba 1 2 3 kuanzia leo sitaki kuzungumza na nini, alafu akatoa ngoma tuone kama itaenda.
Unadhani kwa nini Alikiba kanyamaza hajasema chochote mpaka sasa hivi?
Kwa sababu hawajawahi kumuuliza Alikiba.
Wewe Alikiba haulizwi.
Yaani watu wanataka kumuuliza kwa sababu Alikiba alisha clear. Akasema kwamba hana tatizo na huyu mtoto. Alisema tu sina tatizo na mtu yoyote, kwa sababu yeye huaga atajagi majina. Anasema tu mimi sina tatizo na mtu yoyote. Ukiona mtu yoyote ana tatizo na mimi, tatizo ni yeye mwenyewe. Yes, alishia kusema hivyo. Ndio maana swali likaja moja kwa moja kwa Baraka. Na Baraka mara nyingi sana watu wanasemaga kwamba anadharau, anajeuri, ana nini, lakini mimi sijawahi kuimagine. Ile hizo ni stories zinazoongelewa. Sasa watu wameilibeba. Kuhusiana na ile dharau watu wanaoizungumza, jeuri watu wanaoizungumza wameibeba. Wakasema huyu huyu atakuwa na tatizo. Mbona Alikiba yeye huwa anasema hana tatizo na mtu? Kwa nini yeye asizungumze? Yaani bora wewe ni kwamba Baraka aklie ili watu wasikie kwamba hana tatizo na mtu, lakini yeye anaitumia kama njia. Yaani hilo ndio tatizo linakuja hapo.
Labda mmepanga lini sasa nyinyi kama TBC FM Baraka aje lini hapa mjengoni?
Kusema tumepanga lini, sisi sio Mungu. Naweza nikakwambia tu tumepanga kesho, alafu kesho nayo tusifike. Umeelewa? Lakini leo tumemtafuta sana Baraka. Tumemtafuta sana. Apokei. Yaani inaonekana zile hasira za kususa interview amezihamisha kwa watangazaji wengine. Na hata angekuja tungemuuliza hivyo hivyo, what wrong with Alikiba? Yaani lazima tujue. Yaani kuna kakitu gani hapa? Alafu kitu ambacho nilicho notice pia, kwa nini akitoa tu ngoma pa? Anataka kususa kwenye interview, akiulizwa Alikiba, ngoma inaenda kwa ajili ya story ile ile ya miaka iliyopita. Rockstar mwaka gani? 2010 na ngapi? 17 huko 18 way back mpaka 23 bado Alikiba na Baraka bado ana bifu. Uliona wapi?
Labda kwa kumalizia malizia, Baraka Da Prince unampa nafasi ya ngapi? Ana hang kwenye namba ngapi kwenye muziki?
Hapana, sijampatia hata nafasi.
Wewe bado hujampa nafasi.
Bado.
Hujaona kabisa
Kwa sababu hata kwenye ngoma zake hajiamini, mpaka utafute tena kiki ya Alikiba rafiki yangu, mpaka ususe kwenye radio ndo tujue kama ume release ngoma. We release, acha hapo mba uone kama haijaenda.
Au sio? Shukrani sana kwa time yako.
Shukrani sana.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.